Tupo katika mafunzo ya ujasiriamali ambayo yanalenga kuwafikia wahitimu wa vyuo vikuu vyote vya Tanzania, lengo likiwa ni kutatua changamoto ya ajira na kuwaongezea ujuzi kutoka pale ambapo wanafunzi wameweza kupata elimu ya darasani, lakini waweze kupata elimu ya ujasiriamali ambayo itaweza kuwasaidia kuweza kujiajiri. Kwa nini kujiajiri? Kwa sababu tunafahamu kumekuwa na changamoto kubwa ya ajira. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikaona changamoto hiyo na ikaweza kuchukua hatua ya kuleta mafunzo haya. Kuanzia mwaka 2019 tumekuwa na mafunzo haya katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa usaidizi na udhamini wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mafunzo haya huwa yanatolewa bure kwa wahitimu ambao wanakuja kushiriki katika mafunzo haya, lakini lengo pia likiwa ni kuangalia kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaweza kurudisha kwa jamii sehemu ya mapato yake na kufanya ile tunasema kwamba ni social corporate responsibilities. Kwa hiyo kama wana vyuo ambao wamemaliza kutokana na changamoto ambayo wanayo, hivyo chuo kinaamua kuwasaidia namna gani ya kupata elimu ya ujasiriamali ambayo itawatoa katika lile wimbi ambalo wanalo kwamba hakuna ajira, kusudi waweze kujiajiri na kuweza kufunika ile changamoto kubwa ambayo ipo ya ukosefu wa ajira. Kwa mafunzo haya kwa mwaka huu yanafanyika katika mikoa 8 ya Tanzania na Ruvuma tukiwa katika listi ya mikoa 8. Tupo katika siku 4 ambazo tutatoa mafunzo haya katika makundi mawili tofauti, na katika kila kundi tutakuwa na wanafunzi au washiriki 50, na kwa ujumla tutakuwa na washiriki 100. Na katika mikoa mingine pia ambayo mafunzo haya yatafanyika kwa mwaka huu tunayo Pemba, tuna mafunzo yatafanyika pia Mwanza, yatafanyika Dodoma, yanafanyika pia Mbeya na yamefanyika tayari kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo kundi kubwa sana la wahitimu wameweza kupata mafunzo haya. Kwa ujumla wake takriban washiriki 520 kwa mwaka huu wanaweza kupata mafunzo haya, lakini tangu mafunzo haya yameweza kuanza tuna takribani wanafunzi au washiriki 2000 ambao wameweza kufaidika na mafunzo haya katika miaka mitatu ambayo mafunzo haya yameweza kutolewa.
Ninajua mafunzo haya yatatusaidia sana kuondoa changamoto ambayo tunayo kwenye manispaa yetu. Manispaa ya Songea ni miongoni mwa miji ambayo inakuwa kwa kasi sana, na tumekuwa na wajasiriamali wengi sana. Sasa hivi tuna wajasiriamali wapatao 11,000. Hili kwetu kama halmashauri tulipolipokea, kwa kweli tunashukuru sana, kwa sababu linakwenda kutusaidia sana. Katika wao 11,000 kuna watu ambao wamepata fursa ya kupata elimu ya juu kama sisi tulioko hapa, lakini katikati ya hapo pia wengine hawajapata fursa kama, ila wana struggle kuingia kwenye eneo hili. Kwa niseme mafunzo haya hasa ambayo yamelenga kwa ajili yetu sisi ambao tumepata nafasi ya kupata elimu ya juu, mimi ninaona kwamba itatutoa kwenye mitazamo ambayo tunayo. Watu wengi wako mtaani hawana shughuli yoyote ya kufanya, lakini naamini katika mafunzo haya ambayo wenzetu wa chuo kikuu wameyaona yanakwenda kututoa kwenye hatua moja kutupeleka kwenye hatua nyingine. Wenzangu ambao tumepata hii nafasi, ninaomba tuitumie vizuri. Ninaomba tuitumie vizuri kwa muda wa siku 4. Tu concentrate hapa, kukuwepo hapa, tuwasikilize yale ambayo watatuelekeza. Ninaomba tukayaingize kwenye vitendo. Tumekuwa na changamoto kwamba tunapata hizi elimu lakini hatuzifanyii kazi. Lakini tusipofanyia kazi, ndugu zangu, changamoto ya ajira ni kubwa.
Hii elimu ambayo leo tunapewa itatusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali za kuweza kujiajiri wenyewe na kuweza kujiongezea kipato, kwa sababu tulio wengi tunaamini kuwa ajira ndio kila kitu. Sasa kupitia mafunzo haya yatatusaidia sisi wanafunzi au sisi wajasiriamali kuwa wajasiriamali wakubwa na kuweza kujitegemea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutatua changamoto za ukosefu wa ajira.
Nikiwa kama mshiriki, naamini mtegemee makubwa hasa katika sekta hii ya biashara, kwa sababu pia mimi ni mfanyabiashara na sijaanza leo, nina ushuhuda kidogo, nimeanzia chini na hapa nilipofikia tayari ni mfano kwa watu wengine tosha, na nimekuja hapa ili niongeze maarifa kwa sababu nina mpango wa kufika mbali kidogo. Nataka kusahau kuhusu mambo ya kuajiriwa,